Kuwavaa Simba Sports Club hiyo kesho, na moja kwa moja nitakwenda kuanza na coach John. Karibu sana coach.
Asante sana. Kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa salama. Sisi kama Azam kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tulikuwa na wiki mbili za maandalizi wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwenda kwenye mchezo wa kesho kupata pointi tatu.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwake coach. Yes.
Coach, tunacheza na Simba ambayo imetoka kupata matokeo mabaya katika mchezo mkubwa kabisa. Hii huwa ina ugumu gani na urahisi gani katika mchezo kama huu?
Kiukweli ukiangalia Simba katoka kucheza michezo yake hajafanya vizuri, lakini anakuja tena kucheza mchezo wake mkubwa dhidi ya Azam. Lakini sisi kama Azam tunaenda na tahadhari kubwa katika mchezo huu, kwa sababu tusipoenda na tahadhari kubwa tunaweza tukapoteza mchezo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Simba kulingana na wao wametoka kupoteza mchezo wao.
Asante kwa majibu, karibu.
Coach, mchezo wenu wa kwanza kwenye raundi ya kwanza ya ligi mlishinda dhidi ya Simba. Hii mnakwenda kuona mchezo kama mbele ama mna tahadhari gani kwenda kukabiliana nao kama
Raundi ya kwanza ishaisha, hiyo tunaenda raundi ya pili. Lakini mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw, lakini pia kuna kushinda. Kiukweli mchezo wa kwanza tulicheza vizuri na tuliweza kushinda, lakini na safari hii katika mchezo wa safari hii raundi hii ya pili sisi tunaamini tunaenda kutafuta pointi tatu tu.
Asante, wao wanaamini wanakwenda kutafuta pointi tatu. Karibu swali la tatu.
Kocha, mmekuwa hamna mfululizo mzuri wa matokeo kwa maana ya kwamba katika mechi tano mmepoteza mechi tatu, pengine siku za nia nzuri hasa mnapoelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Hili linawapa tahadhari gani kama timu?
Kiukweli tangu raundi ya pili ianze kweli hatukuwa na matokeo mazuri, lakini naamini makosa tumeyafanya mengi, lakini pia tumeweza kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi na tumejihadhari wa mchezo unaofuata na Simba.
Asante, swali la mwisho kwake mwalimu John Matambala. Karibu.
Kumalizia tu, labda kuna wachezaji ambao mtawakosa katika mchezo wa kesho.
Ni kweli katika mchezo wa kesho tutamkosa mchezaji kama Bruce Kangwa captain kwa ajili ya na kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Idrisa Mbombo mshambuliaji wetu na yeye pia na kadi tatu za njano. Lakini kikosi chetu wachezaji wote waliobaki wako salama kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa kesho.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho. Unawaambia jambo gani na jambo gani labda ulitamani walifahamu?
Kwanza kwa ujumla ni wakaribishe washabiki wote wa mpira Tanzania, lakini pia na washabiki wa Azam waende uwanjani kesho kuja kutuunga mkono timu yao, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi, ni dabi kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba washabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu yao, na tuweze kuja kupata hizi pointi tatu kwa pamoja zaidi.
Asante sana mwalimu. Sasa tumpe nafasi nahodha Sospeter. Mwalimu.